Ambavyo aliahidi kocha wa Simba kwamba kikosi chake kitabadilika siku hiyo hapo ya leo, na ndo kitu ambacho kimeenda kutokea. Kikosi kimebadilika japo sio kwa asilimia kubwa, lakini kwa asilimia kadhaa kikosi kimeweza kubadilika, kukiwa kuna maingizo mapya ambayo hatukupata kuyashuhudia katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal. Basi kikosi cha Simba Sport Club ambacho unakisikia live kabisa na mimi Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV ni kama ifuatavyo. Yupo Beno Kakolanya kama kawaida golini, na yote kwa yote Aishi Manula bado hajawafiti kutokana na ametoka tu katika timu ya taifa. David Kameta, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Miraji Athumani, Rally Bwalya, Mutshimba Kope, Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Mutshimba Kope ndani ya katika Chris, huyu ni Chris Mugalu kama utakuwa hujamuelewa huyu ni nani. Katika last game Chris Mugalu alitokea benchi, lakini kwa upande wa Luis Miquissone hakuweza kuanza, hakuwepo kabisa katika kikosi. Lakini pia tumepata ingizo lingine ambaye ni Pascal Wawa, alikuwepo Kennedy Juma. Alikadhalika basi tunamuona kabisa Meddie Kagere anatokea tena benchi. Bana, wachezaji wa akiba ni Salim Algadal, Michael Bernard Morrison, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin, Ibrahim Ajibu Migomba, Meddie Kagere, Francis Kahata, lakini pia yupo Junior Lukosa, lakini pia ingizo lingine jipya kabisa namzungumzia Peter pamoja na Chikwende. Hicho ndicho kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinaenda kuivaa siku hii hapa ya leo TP Mazembe. Hatujapata kufahamu ni nini kitatokea, lakini ndo hivyo, mchezo tayari unaenda kuanza hivi sasa na tutaendelea kukupa update zote za kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Formation mwalimu anaenda kuitumia ni 442, ndo anaenda kuitumia siku hii hapa ya leo. Miraji Athumani ameendelea kuaminika na mwalimu, kuna kitu ambacho anahisi anakitafuta kwa Miraji Athumani, sijui atakiona ama vipi. Endelea kustream na sisi, utaendelea kujishuhudia na kujipatia habari zote na update zote za Simba Super Cup.